Wewe. Tena ukae mbali na mimi.
Oa mwamba, hivyo mbona ukiambiwa unakuwa uelewi wewe? Mtoto wa kike akishakwambia hakutaki, unatakiwa umwache.
Oya vipi bro, mbona unani?
Nisikilize bwege. Naona leo umeingia tena kwenye 18 zangu. Kumbuka nilikwambia ugomvi wangu mimi na wewe hajaisha. Umenisahau eh?
Oya vipi wewe? Niache bwana wewe bwege nini?
Wewe.
Muuza maji, muuza maji maji.
Makonde. Hizi dharau sasa hizi. Tumefika mpaka nyumbani tukalisha hapa ambaye shushe mzigo, kuna shida gani?
Wako tungamana somo. Hapa ndio ushofika kwangu. Hali unakilihona hapa hili. Nje nataka nikupe mambo ya sheria ya kuikala homo. Utaratibu na protoko yote inahitajika kuikala ng'andi humu. Hamu nje munakuwa na utaratibu wako kuikala pano. Sawe?
Sasa humu ghetto sheria za nini? Wewe umeoa? Kuoa hujaoa, mwenyewe sijaoa. Tunakaa wote wanaume, tunakaa sheria za kitu gani?
Niandike kwa Kiingereza au Kiswahili utakapoelewa wako.
Unaandika nini? Mnieleweshe kwanza, nataka niandike hichi, hichi na hichi na hichi. Sasa wewe unaniambia uandike kwa Kiingereza kwa Kiswahili, mimi nanihusu nini?
Namba 1.
Ai, mwanangu taratibu.
Jamani, wewe umetoka hapa ukiwa mzima kabisa. Ama majeraha tena umetoa wapi?
Wewe acha tu ndugu yangu. Nimekutana na demu wangu wa zamani. Alafu kumbe anajua kwamba mimi nimeoa. Na mbaya zaidi, nilimdanganya kila kitu kuhusu maisha yangu. Na sasa hivi ndo ameujua ukweli.
Aisee, Uba wewe na wanawake ni kama samaki na maji. Sasa ulikuwa na maana gani ya kuficha maisha yako?
Yule dogo ni wakishua kamanda. Alafu mimi nilitaka nipige hela tu kiujanja ujanja. Sema ndo hivyo kanimwaga. Na mbaya zaidi sasa, sijawahi kulala naye hata siku moja. Hicho mimi ndo kinaniuma.
Kwa ninavyokujua wewe Uba, mwanamke apite mbele yako bila kumbatua, sio kweli.
Unisikiliza kwa makini. Usilete kuleta kubulunganya bulunganya mambo humu. Namba 1. Mambo ya kurudi usiku hakuna. Kurudi hapa mwisho saa 1:30. Uwe ngandi humu.
Makonde. Mimi kule kwangu nilikuwa narudi mpaka saa 8 usiku na kufungulia mlango naingia kulala. Kwa nini mimi kwako nirudi saa 1:30? Eti hizi sheria za wapi?
Namba 2.
Hizo za lau sasa.
Namba 2, mambo ya kuhoga. Kuhoga mara hii moja. Hakuna kuhoga hoga sijui mara 4, sijui mara 3, sijui hakuna. Mambo ya kumaliza medi humu hakuna. Namba 2 hii. Nje uzingatie hapo.
Hivi leo umetumia kilevi gani? Pombe au bangi? Eti mimi nioge mara moja. Kweli? Kila siku tunasukuma mikokoteni humu, mijasho inanuka, lazima tuoge mara 3 mara 4. Alafu isitoshe maji yenyewe tunaenda kuchota wenyewe kule bombani. Bora tungekuwa tunanunua kweli.
Sasa nakipatikana maji hapa, si ndio tunafuata huko kumabonde huko.
Sasa naenda kunichotea, yeye anaenda kuchota mwenyewe. Nachukua toroli mimi naenda kuchota mwenyewe na kuja naoga.
Kwani unanipangia salia au?
Kamanda, yule dogo ni ana misimamo kinyama. Eti kisa mama yake alimkataza kuingia kwenye mahusiano. Ndo amejitunza eti mpaka leo. Sema sio mbaya. Nimekula hela zake kadhaa.
Sawa, mimi yangu macho bwana.
Sema nini mwanangu? Nina njaa sana.
Usiwaze. Muda sio mrefu dogo ataleta chakula.
Basi sawa. Acha mimi niingie duka la dawa mara moja hapo. Nikachukue dawa ambazo ameniandikia.
Da, I say. Wewe nenda kafate dawa tu, manake usije ukanifia bure geto kwangu.
Kamanda bwana. Acha uoga wewe.
Nangu njifaza husi kuanzia nelo. Umeelewa? Nachi kwambi nangu njiufuate namba 3.
Mimi nilijua tu. Nikija kwa Makonde huku sitoka na amani.
Yale maisha ulikuwa unaishi pale nyumbani ulikuwa unaficha tu makucha yako. Lakini leo makucha yako nimeyaona. Sawa, tuendelee namba 3. Sawa.
Ukitaka kupiga mswaki, nje unataka kuweka dawa ile kunsawaki, dawa ya meno ile, hakuna kuweka mpaka niwe mwene, nikuwekee mimi. Sinji kwamba unakitaka tu kutakupiga mswaki unaenda kuminya minyi. Hakuna.
Sasa dawa si 500 pale dukani. Kuna 500 kuna ya buku. Basi sawa, mimi nitaenda kununua dawa mbili nikupe uziweke ndani ukae nazo wewe. Uwe unaniwekea. Si ndio unavyotaka?
Namba 4 tunaenda. Wewe endelea tu kulapoka lakini nje uzingatie masharti haya. Wewe lapoka tu. Ulipi kawa unalala kwako. Mambi ya kulala unalala hivi, unaweka mguu hivi. Huko hakuna.
Tunaumizana, angalia tunapigana kwenye kifua huku na moyo. Unaweza ukapiga ukastop unapata kesi. Umesikia? Alafu masuala ya kuwekea na miguu, mbona siku umeniwekea mguu hapo kanikaba, bali nusu nikate roho. Nikakushtuka hivi nikautoa.
Na alafu sasa nje una godoro lako hilo. Tunaweka chini nangu nalala kuchitanda. Sasa utakimwekea mguu hivi sijui nani sijui.
Sasa shida yenyewe kidogo, tukichukua godoro tukiliweka pale chini pale mlango haufunguki. Usiku ukiamka ukitaka kwenda chooni, si lazima unisumbue mimi niamke pale. Nitoe godoro uende chooni urudi nilaze, mimi unanipotezea usingizi wangu. Bora tulale wote kitandani pale tusipate usumbufu. Godoro tunaleka pembeni, nikipata chumba changu na ama.
Alafu nangu nji mwenye nyumba nikitangola wako ikale kimya. Melewe? Usinibisibisi mambo mengine. Namba 5.
Natamani ningekuwepo. Kumbe nimekosa uondo eh? Kumbe Ochu kimwili kidogo lakini ana mambo makubwa.
Yaani hapa nina furaha sana, maana nilikuwa na hasira sana na ule mjinga. Ila sasa hivi kilio changu safi.
We nawe ndo ukome kuingia kwenye mahusiano na watu wa mtandaoni. Unaona sasa? Uba alikudanganya anaitwa Alex, anakaa Marekani na mambo kibao nini na nini. Sasa hivi kipo wapi?
Yaani sio kunidanganya tu, hadi hela zangu kala. Yaani leo inaniuma hapa. Ila uchu wangu yupo, kila kitu kitakuwa sawa.
Huyo sasa, siku haipiti umndani hajatajwa Ochu. Kila kitu Ochu Ochu.
Safi na wewe hujui tu. Sio siri, yaani nampenda yule mkaka. Yaani hata kwa Alex sijawahi kuhisi hivi.
Haya mama, kuwa makini usije ukalizwa kwa mara ya pili. Maana wanaume wenyewe hawatabiriki kama saa mbovu vile. Ni vigeugeu hatari.
Ila sio kwa Ochu bwana, maana nampenda yule kaka.
Mi nipo, yangu macho.
Kwenye namba 5 somo nji utungamane, utulie, usikilize na kitangola. Hamu ngani hamu tangu niamie mambo ya ukimwi hakuna wala nini. Namba 5 somo mambo ya kuleta mademu hakuna.
Madem tena? Mimi nimeshasikia nina skendo za madem. Mimi nina Haisam wangu nimetulia. Labda akija hapa atakuja Haisam. Ila kuleta sijui mwanamke mwingine kama wewe kule, umemsubiri pigi yule, umemvizia pale umemkosa sijui mmeachana vipi.
Sasa kama nangu nilifuata demu kule, haya mimi nimempata huyo demu.
Asi mwenyewe sijui mmekuaje mmegombana.
Mwenyewe wako nje ulikuwa na roho mbaya bwana. Namba 5 hakuna kuleta mademu wala yani nisione sura ya demu hapa. Wewe, hey, we haya tu.
Sasa mimi hapa nahusika nini? Ningekuwa lomba ningekuacha ukakaa pale nyumbani ukamvizia. Silikuwa hata kazi yenyewe ufanye. Tole langu hapa nilikuwa nakupa kafanyie kazi, wewe unaenda kumnunulia mkaa bimbigi. Haya sio maisha. Yaani kelele zote hizi mpaka umeweka sheria, umepanga chumba hichi kimoja. Yaani hapo ungepanga nyumba nzima au ungejenga nyumba yako. Ningelala nje unavyonyanyasa hivi, mimi ningelala nje kia Mungu. Ndio maana watu wanasema pata pesa tujue tabia yako. Bora nikuja uniwekea hapa nje nilale hapa kwa amani kuliko huko ndani. Naona huko ndani ndio tutaanza kupigana mwisho wa siku.
Kamula.
Sasa mimi nifanye nini?
Senji usahini hapo bwana wewe, sahini hapo bwana wewe. Sahini hapo, chini hapo. Sahini hapo.
Ila fresh. Haya maisha tutakutana.
Haya. Hapa mambo yamekwisha.
Taingiza ndani hapo. Inaikuwa vitu vingi ndani.
Ba, wako unaleta jeuri. Unaondoka bila kunielaga hapo, unaondoka tu hivi hivi. Senji njahuri wewe. Hey. Sasa tutaona. Na unji sitoi hapa vitu vyovyote, sitoi hapa. Tena na mbegi wako. Utakuta hapa hapa hivi. Mimi sitoi hapa. Roho wewe.
Bika uye, bibi mtoa pasi.
Bikauye.
Ulinimisi eh?
Abuju buju.
Abuju buju.
Buju.
Buju so mwanangu.
Mso mama.
We, wewe so mwanangu, naanzia wapi kwa mfano baba huyo? Kumisi kweli mwanangu jamani kipara.
Jamani. Wewe hebu sogea kwanza. Muangalie kwanza. Dume zima linalala kwenye bega la mama yake. Utakuwa lini wewe? Wana mwenzio anapambana saizi wako huko maofisini.
Mama, unamuona mdogo wako. Mimi nimeoa yeye ananisukuma na ameniumiza mpaka nimemkumbuka Amanda.
Basi mwanangu. Hivi wewe una matatizo gani? Eh? Ushakuwa mtu mzima, kaa chini utafakari. Unakaa unasukumiza masingi tu watoto wenzio. Kwi, kwi, wa kwako yuko wapi? Pilipili iko shamba wewe nakuashia nini? Kalala kwenye bega lako. Lo, muangalie kwanza. Lala mwanangu. Lala kichwa ndao. Lala.
Bibi wewe waache tu, maana hata ukiongea hawezi kubadilika.
Wewe Zoya. Na macho yako kando tumba kuku. Unaongea kitu gani?
Chakula chenu hicho hapo. Vipi? Huyu jamaa kaenda wapi?
Ametoka kidogo ameelekea dukani. Alafu kuna idea nimeipata. Nataka tuzungumze kidogo kabla hajarudi.
Haya kipenzi changu, niambie.
Si unajua vitu vyote vya Huba viko hapa. Sasa nataka tufanye mpango wa kuviuza.
Mpenzi wangu, tutaviuzaje sasa bila idhini yake?
Wewe hilo swala niachie mimi. Tutapiga tukio na mimi hataweza kugundua kitu.
Sawa. Ila tunatakiwa kuwa makini sana. Tuachane na hilo. Ile pesa tayari nishaiweka kwenye akaunti.
Safi sana mpenzi wangu. Hiyo ni pesa yetu ya ujenzi.
Najua mpenzi wangu.
Jamani leo penzi kidali nimesusiwa paya nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu.
Wewe mwenyewe ya kwako hapo hatujui hata mwafaka wake unaishaje. Eh? Leo naenda kuongea mwanangu. Mimi nijua bado na mjomba wako bado mnapendana. Sasa kumbe bado vile vile tu. Wewe utakuwa lini wewe?
Mimi msimamo wangu uko pale pale. Kwa sasa nitaendelea kuishi na shangazi mpaka pale nitakapojifungua.
Hivi Zoya una akili wewe? Hivyo vishilingi vya shangazi yako ndio vinakuchanganya wewe akili?
Sio hivyo bibi. Najua mmenilea kwenye shida na raha. Na ndio maana safari hii nataka shangazi naye nishughulikie kwa kila kitu. Sitaki kuwapa shida peke yenu.
Keep quiet, just do it. Oro ni oro, do you see tomorrow. Ifenshinash. Kama wewe una msimamo, uchukue upeleke katika ligi kuu ya NBC, ukachukue kombe, uwashinde Yanga na Simba na Azam na Singida Big Stars. Hao shangazi zako wangekulea toka kipindi upo mdogo kama Kevi wa Moron. Umekuwa mkubwa sasa hivi, sijui shangazi ni nani, hakuna shangazi kaja wala shangazi wala mama mdogo. Utabaki hapa hapa. Welcome baby my bedroom. Alafu huyu anaweza akawa anatushika akili, kumbe anajua Uba alipo. Wanakutana huko, wanaenda KFC, wanakula chipsi, wanakula kuku, sisi tunakaa hapa tunahangaika na maugali yetu tu kama kina Anodi. Kumbe mwenzetu anatuzunguluka kama dawa ya mbwa au kama roundabout ya Msamvu. Sasa Zoya, mimi mwenyewe hapa nilipo umenitia hasara. Nikajua unaolewa mjomba wangu. Nimeagiza gari showroom. Mpaka leo nimewazimia simu, anaona mimi muongo. Gari imefika, simu sipokei. Alifanya Uba kanikimbia, Uba yupo wapi? Jamani nalia. Usilete mambo ya Amanda hapa.
Na huu mwezi na majanga sana. Huku dada yake Aisam, huku nyumba pale imeuzwa, sasa hivi tumehama. Nakaa kwa Makonde lakini ananinyanyasa.
Du, pole sana jamaa yangu. Maana penzi lenu ndo kwanza jipya. Alafu inakuja inaingia changamoto ya ndugu kama hii.
Pancho,
Mimi binafsi nikupe hongera kwa sababu umejitungua. Kutoka na mtoto wa kishua kama yule sio kazi ndogo. Kwa hiyo changamoto kama hizi lazima tuzipitie.
Lakini mimi naamini Haisam atasimama na wewe kwenye hili jambo.
Lakini wale ni ndugu zake. Na isitoshe mimi na wewe dada yake damu zetu hazijaendana kabisa. Kila siku vurugu.
Mimi naona ni bora mwambie Haisam kinachoendelea huku, ili kama anarudi mapema basi aje ili kulisolve hili jambo.
Sasa hivi yupo na wazazi wake na sitaki kumtoa kwenye mood. Bora nimsubiri akisharudi ndo nimwambie yote haya.
Ndugu yangu hapo na point. Maana hata akija sasa hivi au baadaye, kama anakupenda kweli, lazima ataendelea kulipambania penzi lenu. Msubiri tu amalize vacation yake, kisha akirudi ndo mpe hizi taarifa. Wewe kwa sasa hivi mwache tu relax.
Basi sawa. Hamna shida yote. Wacha mimi niende kule. Unajua Makonde anaweza kusema namtegea. Na nikiona mateso anazidi, itabidi nihamie kwako.
Ah, wewe ni familia, muda wote kule unakaribishwa, pale ni kama kwako.
Baadaye basi.
Poa.
Just do it, fenshinash.
Kipara, hemu kaa kimya. Watu tumekaa tunaongea habari za maana, unaleta habari za kinafiki. Ningekuwa najua Huba alipo, mimi ningeendelea kukaa na hii hali.
Wewe miso kipala, sema anko. Hayo mambo amana peleka ukienda kujifungua amana, sio hapa nyumbani kwetu. Sijui umenielewa eh? Kuwa na heshima. Heshima ni kitu cha bure. Are you crazy? Una akili sawa sawa? Aha, ji. Zoea unalana. Hapa sasa ndo napata maana kwamba kwa sababu gani Yesu alivyoenda Yerusalemu akuongozana na wanawake. Kwa sababu hiyo hiyo, nyinyi wanawake akili zenu zipo visogoni. Kwa sababu Yesu labda mfano, jamani tuondokeni, unapaka makeup sijui umejiangalia kwenye kioo, ndo akawachukuliwa machizi boti kina Yuda na kina Petro, mdogo mdogo jangwani na kanzu zao. Mdogo mdogo. Nyinyi wanawake akili zenu zilikuwa visogoni nyinyi, mngeanza mkilalamika njaa inauma, Mchizi Petro alikuwa anakata jangwa kwa jangwa. Nyinyi hawa watoto 2000, hawa wanawake 2000, kwa sababu naona mmenikata macho. Hawa watoto 2000 ndio akili zao zipo visogoni. Nyinyi wakungwa wa kipindi hicho, vita vya maji maji, kina Bibi Tite, kina Jekitile Ngwale, mlikuwepo kipindi hicho, si kinaitwa ta sio tano plus tano. Nyinyi mama zangu akili zenu zipo kwenye komwe.
Nitaka kushangaa hata mimi mama yako.
Chevu.
Vipi mama mdogo kama ini?
Achana naye bwana. Nataka kimaini atajua mwenyewe. Nilijua mwanangu na akili, ile ilikuwa dongo lile fumbo.
Ila mama mdogo ya akili zake sana zipo kisogoni.
Nilijua tu hilo.
Aibu naona mie.
Hai.
Wewe na vipi kuhusiana na mimba yako? Inapenda kula udongo au ndimndim kidogo?
Supu ya kunguru.
Naam.
Jamani leo penzi kidali nimesusiwa
Asante sana kwa kukubali kuwa mpenzi wangu. Japo maisha yangu mi bado sio mazuri kivile, ila nakuahidi kwamba nitapambana kwa hali na mali ili nihakikishe kwamba tunaishi vizuri.
Ochu, najua ni mwanaume tofauti sana. Na mimi sitojutia maamuzi yangu kuwa na wewe. Napenda sana.
Nakupenda pia Ji wangu, na wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Hivyo natamani sana na pia naomba kwamba penzi letu lifike mbali.
Naamini hivyo. Anyway, Ochu, ngoja mimi niende nyumbani, maana nina kazi ya kuandika.
Aha. Sawa Ji, wewe nenda, ila ukiondoka nitakumisi.
Kama ukinimisi, basi njoo nyumbani.
We pale kwenu geti kali, naweza nikaja kupigwa risasi muda wote ule.
Nani akupiga risasi? Wewe ukitaka kuja, nipe taarifa.
Okay, basi sawa, nitajitahidi hivyo.
Sawa.
kama mtoto ananidekea, Anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza